Msifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 3 mwezi wa 6 ni kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Wafiadini hawa 22 wote ni Waafrika, walipata taji la mbingu wakati wa dhuluma ya Mwanga, mfalme wa Uganda, kati ya mwaka 1885 hadi 1887. Alipokuwa kijana, Mwanga alipendelea sana kusikia mafundisho ya mapadre. Alianza kuyaacha mambo yote ya kipagani, akawashauri watu wake wote waende kwa mapadre kufundisha dini ya Yesu Kristo. Alichagua Wakristo wengi, akawapa kazi bora zilizokuwa chini ya uwezo wake. Wajumbe na raia wa pagani walipoona kuwa mfalme wao anakataa mambo yao ya kipagani, walipatana kwa faragha ili wamuue. Lakini siri yao ilijulikana kwa Wakristo watatu waliokuwa watumishi wake. Mwanga aliwaita Katikiro, ndiyo waziri mkuu, na wengine waliofanya shauri la kumuua. Lakini walipotubu kosa lao aliwasamehe. Toka siku hiyo, Katikiro, wazee na wafumu walikula njama ya kuwaua Wakristo. Kila siku walikwenda kwa mfalme Mwanga kuwashtaki kwa kumdanganya na kumwogofya. Kisha Mwanga alianza kudanganywa na mali na furaha mbaya za dunia. Aliwashurutisha baadhi ya Wakristo watende naye mabaya, lakini walikataa kishujaa kutenda hayo. Hapo Mwanga aliwakasirikia, akataka kuwaua. Tunaye Matiasi Mulumba, alikuwa mjumbe na kiongozi wa wazee wa shauri. Baba yake alipokuwa mzee alimwambia, watakuja watu weupe na wataleta dini mpya, utakapowaona uwapokee vizuri na uwasadiki. Waarabu walipofika Uganda, Mulumba aliwafuata. Lakini baada ya miaka michache wamisionari wa Protestanti walikuja huko Uganda. Mulumba aliyasikia mafundisho yao akayasadiki. Alipokuwa karibu ya kubatizwa, walikuja wamisionari wa Katoliki. Alipoyasikia mafundisho yao mara mbili, roho yake ikapata nuru, akajisikia ndani yake furaha kuu ambayo alikuwa hajaiona bado katika dini nyingine. Toka siku ile alifuata vema mafundisho ya mapadri, na tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1882 alibatizwa pamoja na mkewe. Baada ya kubatizwa, aliwafundisha watoto wake ili nao wawe Wakristo. Alipendwa sana na watu wengi. Alijenga nyumba ya kulala kwa ajili ya watu wa mbali ili wapate kuja kwenye mafundisho, na mara kwa mara aliwapa chakula. Alipokamatwa na wauaji, aliungama kwa uhodari dini yake. Alikatwa mikono, miguu, nyama ya mgongo na ile ya kifuani, lakini hakulia hata mara moja. Aliomba Mungu akisema, "Ee Mungu wangu, Mungu wangu." Shahidi huyu alikufa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1886. Mungu aliwazuia wanyama wa porini na ndege wasiguse maiti ya mtumishi wake mwaminifu. Hivyo baada ya siku chache mapadri walikuja kuchukua mwili wake wakauzika. Pia tunaye Karoli Lwanga, alikuwa kijana hodari. Wakati huo akiwa na umri wa miaka 20. Mfalme alimpenda sana kwa sababu alimwona ni mzuri, hodari na pia alikuwa na tabia njema. Alimfanya msimamizi wa vijana 300. Karoli aliwatangulia vijana wengine kusikiliza mafundisho ya mapadri, na vijana wengine walimfuata wakabatizwa. Mwanga aliposhikwa na tamaa mbaya za mwili, alitaka kuwashawishi wale vijana kumridhia katika tamaa zake chafu. Karoli aliwasaidia vijana kujificha ili wapate kukaa na moyo safi. Aliwasaidia pia walipokamatwa, hata aliwabatiza gerezani vijana wanne waliokuwa bado wakatikumeni. Siku moja asubuhi, kwa amri ya Mwanga, Karoli aliwakusanya vijana wote. Hapo Mwanga aliwaambia, kati yenu wale ambao hawataki kusali na kufuata dini ya Kikristo wakae hapa karibu nami, na wale wanaotaka kusali na kufuata dini ya Kikristo waende mbali kule ukutani. Baada ya Mwanga kusema hayo, Karoli Lwanga na kundi la Wakristo wote pamoja walienda kukaa ukutani.
Waliungama kwa neno moja kwamba wao ni Wakristo, tena hawataki kukana dini. Na vijana 14 ndio hawa: Karoli Lwanga, Kizito, Mbaga Tuzinde, Bruno Serunkuma, Yakobo Busabaliwayo, Mugaga, Gavira, Achille Kiwanuka, Adolfo Ludigo, Mukasa, Anatoli Kirigwajo, Atanasi Bazekuketa na Gonzaga Gonza. Vijana 14 walifungwa pamoja wakapelekwa kilimani Namugongo ili wakachomwe moto. Ilikuwa tarehe 3 Juni mwaka 1886 walipoteketezwa katika tunuu la moto wakafa wafia dini. Walikuwapo wengine waliungama dini wakati wa dhuluma hiyo. Hao ni Yosefu Mukasa, aliwatangulia wote. Alikuwa na umri wa miaka 26 na alikuwa msimamizi wa nyumba za mfalme zenye vijana 500. Alikatwa kucha kisha akachomwa moto. Andrea Kagwa alikuwa na umri wa miaka 30. Katikiro alimwonea kijicho sana kwa sababu aliwafundisha wenzake ili wabatizwe, na tena alisikia kuwa mfalme anataka kumfanya Andrea Kagwa kuwa jemedari wa askari wake. Andrea pia alikatwa kichwa. Dionisi Sebugwao alipigwa mkuki na Mwanga mwenyewe kwa sababu alimfundisha mwenzake katekisimu. Alikuwa na umri wa miaka 16. Ponsiano Ngondwe alikuwa mtumishi wa Mwanga. Muuaji alimuuliza, "Wewe u Mkristo?" Naye alijibu, "Kweli mimi ni Mkristo." Muuaji aliposikia neno hilo alimchoma mkuki akamuua. Gonzaga Gonza, mmoja wa wale vijana 14 walioungama dini yao mbele ya Mwanga, yeye alipigwa mikuki njiani mbele ya wafadini wenzake. Luka Banabakintu naye pia alichomwa moto kwenye kilima cha Namugongo tarehe 3 mwezi wa 5 1886. Noe Mawagali alipigwa mikuki siku ile Matiasi Mulumba alipouawa. Noe alikuwa mfinyanzi. Tunaye pia Yohani Muzei alitupwa ziwani akafa. Siku iliyotangulia kufa kwake alikwenda alfajiri kupokea sakramenti ya Ekaristi apate neema ya ushahidi, maana alikuwa amesikia atauawa. Yohani Maria Muzei alikuwa mfiadini wa mwisho katika dhuluma hiyo. Mungu aliwapokea mbinguni wafiadini wake na aliwaadhibu wauaji wao. Mwanga alipokuwa akienda vitani, alikamatwa na Waingereza, akafukuzwa katika nchi yake, akafa kwa hasira na uchungu katika kisiwa cha Seychelles. Katikiro naye alipewa adhabu yake mbele ya mfalme Mwanga mwenyewe. Alipigwa risasi nyumbani mwake, maiti yake ililiwa na mbwa. Mukajanga, mkuu wa wauaji, alikufa vibaya sana kwa vidonda na ugonjwa wa tumbo. Senkole aliyemua Karoli Lwanga alikamatwa na mamba katika ziwa Victoria. Mashahidi hawa 22 wa Afrika walitangazwa wenye heri tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1920 na tarehe 18 Oktoba mwaka 1964 Papa Paulo wa Sita aliwatangaza kuwa watakatifu mjini Roma. Baadaye mwaka 1969 Papa Paulo huyu wa sita alifika Uganda, akaona mahali walipofia wafiadini hawa na kusali pamoja na maelfu ya watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Mungu amewachagua wafiadini hawa wa umri mbalimbali kutufundisha kuwa anataka watu wote wamjue, wampende na wamtumikie, wakubwa kwa wadogo. Tumsifu Yesu Kristo.